Nakusalimu mahali pale ulipo. Shetani hataki usikilize somo hili la leo, lakini nakwambia Mungu atakufungua akili na maarifa. Yale ambayo nitakayotamka leo yatabaki na wewe na yatakusaidia sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka leo nigusie kuhusu habari za msaidizi. Kwa nini msaidizi huwasaidia wamoja lakini hawasaidii wengine? Kwa nini tunao watu wengi ambao wanadai wana roho wa Mungu ndani yao lakini hatuyaoni matunda ya Roho Mtakatifu kwenye njia ile ya kusaidiwa? Wao wao ambao wanadai wana Roho Mtakatifu ndio wa kwanza kwenda kwa waganga, wa kwanza kwenda kwa manabii wa uongo, wa kwanza kushiriki makanisa ya uongo, ni wao wao wao. Wewe naye pia vile vile yawezekana au yaweza kuwa ni mmoja wao hao ambao nimewataja hapa. Unifuate vizuri mpendwa. Tulishindwa kuelewa maana ya msaidizi ni nini. Watu wengi wameelewa msaidizi kwenye njia ya kibinafsi, kwamba msaidizi ni msaidizi wa ndoa yangu, msaidizi ni msaidizi wa watoto wangu, msaidizi ni msaidizi wa familia yangu. Wakashindwa kuelewa msaidizi ni msaidizi wa nini. Sio wa familia yako, sio wa ndoa yako, sio wa mambo yako binafsi wala biashara yako. Lakini kazi maalum ya msaidizi imewekwa kwenye Biblia, imeandikwa kwenye Biblia na Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ameiweka kwenye Biblia ili upate kujua, lakini tumepofushwa macho tusione ukweli, tusione haki, tusione hukumu ya msaidizi. Na tunapokuwa tunamuita msaidizi akatusaidie, sisi tunaona tu mkono wake unyooke ili tuondolewe kwenye majanga, tuondolewe kwenye matusi, tuondolewe kwenye maneno, tuondolewe kwenye majaribu. Lakini msaidizi huyo tena ameongelea kuhusu habari za majaribu, kusema kwamba majaribu hayana budi kutokea. Majaribu hayana budi kutokea. Kwa sasa kazi kubwa ya msaidizi ni ipi? Roho Mtakatifu kazi yake kubwa ni ipi? Mbona tumemchanganya sana Roho Mtakatifu? Mbona Roho Mtakatifu amekuwa Roho Mtakatifu wa binafsi, Roho Mtakatifu wa uchumi, Roho Mtakatifu wa mambo ambayo hayaeleweki? Tusikie kwenye kitabu cha Yohana 16:7. Yeye mwenyewe aliyetuahidi huyo msaidizi anasema nini kuhusu huyo msaidizi? Biblia inatuambia hivi: lakini nawaambia kweli, yafaa mimi niondoke. Yafaa mimi niondoke. Kwa kuwa nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, lakini nikienda nitamtuma kwenu, naye atakapokuja hataudhibitishia ulimwengu kuhusu dhambi, haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu ninakwenda kwa Baba nanyi hamtaniona tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Bado ninayo mambo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili sasa. Atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie katika kweli yote. Yeye, haleluya, yeye hatanena kwa ajili yake mwenyewe, bali atanena yale yote atakayo yasikia, naye ataonyeshea mambo yajayo. Naye atawaonyesha mambo yajayo. Sasa kabla hajatuonyesha mambo yajayo, ametuelezea kuhusu habari za jinsi tutakavyosaidiwa, na tutasaidiwa kwa kuijua dhambi. Na atakapokuja ataudhibitishia ulimwengu kuhusu dhambi. Hiyo ni maandiko matakatifu, hayawezi yakavunjwa. Kazi kubwa ya Roho Mtakatifu ni kututhibitishia kuhusu dhambi. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba nimepokea wimbo kutoka kwa Roho Mtakatifu, nimepokea mafundisho kutoka kwa Roho Mtakatifu, nimepokea somo kutoka kwa Roho Mtakatifu, tunapaswa tuangalie somo hilo, tunapaswa tukadirishe wimbo huo, tunapaswa tukadirishe neno hilo, unabii huo. Je, umefuatana au umeambatana na dhambi au umekuja kupindua dhambi? Tunapoona mtu analetaleta mafundisho, mafunuo, unabii ambao haututhibitishii dhambi ya ulimwengu, hautufunulii dhambi ya ulimwengu, basi hapo tumekosa, hapo tumepotea, hapo tumepotoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ulimwengu mzima ujue dhambi ni dhambi.
Mungu anataka ulimwengu mzima ujue haki ni haki, na Mungu anataka ulimwengu mzima ukaujue ufalme wake, ya kwamba uko tayari kwa wale ambao wamejitakasa na kujiosha na damu ya mwana kondoo. Sasa unaniambia kwamba una Roho Mtakatifu, lakini wewe haumtumii Roho Mtakatifu kwa ajili ya kujiosha na kujitakasa, bali wewe unatumia Roho Mtakatifu kwa ajili ya kujiongezea wewe kiuchumi, kiheshima. Watu wanavimba makanisani, watu wanavimba maibadani kisa na vipawa vya rohoni, lakini anashindwa kuelewa kwamba vipawa vya rohoni vinapaswa viwe vinafanya kazi kwa ajili ya kudhibitisha ulimwengu kuhusu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watumishi wengi wanaitwa lakini hawaendi muda mrefu kwenye kazi ya Mungu. Wengine wanaitwa lakini hawazai kwenye kazi ya Mungu, kwa sababu wengine wao wanapokuwa wanatudhibitishia dhambi hizo, wenyewe tena ndio ambao wanaishi katika hiyo dhambi. Ukitaka ya kwamba Mungu akutumie kwa viwango vya juu, kubali kwanza wewe kuishi kama yale ambayo utakayotamka, kubali kwanza kuishi kadri na yale ambayo wewe utakayoyasema, kubali kwanza kuishi kadri ya yale ambayo unayohubiri. Ukihubiri na ukiyaishi, basi una haki mbele za Mungu, na utaona matunda yamezaa, utaona matunda yamejengwa, utaona kanisa limejaa, utaona kanisa linaendelea, utaona watu wanaokoka, utaona nafsi za watu zinakuja kubatizwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umeambiwa nini kuhusu msaidizi? Msaidizi wa ndoa yako. Kuna watu ambao wameweka Roho Mtakatifu kuwa msaidizi wa uchumba. Kuna watu wameweka Roho Mtakatifu kuwa msaidizi wa biashara. Kuna watu wameweka Roho Mtakatifu kuwa msaidizi wa mambo yao binafsi. Lakini Biblia inatuambia kwamba haleluya, ataudhibitishia ulimwengu kuhusu dhambi, haki na hukumu. Sasa kama Roho Mtakatifu atakuja kutuhukumu, kama Roho Mtakatifu atanena kuhusu dhambi zetu, kama Roho Mtakatifu atakuja kukosoa madhaifu yetu, kwa nini sasa tunaposikia manabii wakitabiri, wakituambia tuache hiki, tuache hiki, tena tunakuwa tunakosoa huyo Roho Mtakatifu, tunamwambia kwamba hapana, wewe hauwezi ukatukosoa sisi, sisi ni bora kuliko wewe. Ribo sadras rabatri kalanis ho rabasitre kalamasha trika ho rababasika. Nifate vizuri mpendwa katika Kristo. Ni mara ngapi umeonywa kupitia Roho Mtakatifu, lakini wewe ukafanya moyo wako kuwa mgumu? Na ikiwa kwamba unafanya moyo wako kuwa mgumu, yani inaonekana kwamba wewe ni mmojawapo wa hawa waliotajwa hapa wa ulimwengu. Wapo watu wa ulimwengu ambao wanadai wanampenda Yesu. Wapo watu wa ulimwengu ambao wanadai wanamjali Kristo. Wapo watu wa ulimwengu ambao wanadai ya kwamba wanamjali Masihi wa Mungu, lakini wanamsulubisha kila siku pale msalabani kupitia matendo yao, kupitia kanuni zao, kupitia mawazo yao, kupitia akili zao, kupitia fikra zao, kupitia ndoa zao, kupitia watoto wao, kupitia kazi zao, kupitia mavazi yao, kupitia kutamka kwao, kupitia kutembea kwao. Watu wasiotulia, miguu inawashwa, hawawezi wakatulia nafasi moja, hawawezi wakatulia sehemu moja bila wao kujiingiza kwenye mambo ya ajabu ajabu. Hawawezi wakatulia bila kwenda vijiweni, vijiweni vya ujinga, vijiweni vya pombe, vijiweni vya bangi, vijiweni vya madawa ya kulevya, vijiweni vya kusengenya, vijiweni vya masengenyo. Unafaidika nini? Mpendwa katika Kristo, Mungu anakuambia Roho Mtakatifu atakuja kukusaidia wewe kuijua dhambi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sidhani ya kwamba atakusaidia wewe tu binafsi. Inaonekana kwamba Roho Mtakatifu atapitia pia wengine kukusaidia wewe. Usipokubali wengine watumike kwa ajili ya kukusaidia, hauwezi ukafaulu. Na huo msaada wake ambao una long for, the one that the help that you are longing for, you will not see it, you will not grasp it, you will never see it ever, unless you humble yourself and believe that the helper is there to help you, so you can know sin, so you can know what is sin. Dhambi ni nini? Yohana anatuambia dhambi jambo lote lile ambalo sio la haki. Sasa haki ni nini? Haki ni neno lolote lile kinyume na neno la Mungu. Na ndio maana watu ambao wanatetea hoja za kupendeza, hoja za makeup, hoja za mivalio ya ajabu ajabu, wakiwa wanazitetea watasema tunampendezea Mungu. Wakiwa wanazitetea tutasema tunajichubua ngozi kwa ajili tumpendezee Mungu. Kwa sasa ukiwauliza ni wapi Mungu alisema mjichubue ngozi? Ni wapi kwenye Biblia Mungu kasema ya kwamba muende mkavae makeup? Ni wapi Mungu kasema kwenye Biblia mwanamke vaa suruali? Ni wapi Mungu kasema hivyo? Unakuta hakuna. Kwa hiyo haki ni jambo lote lile ambalo Mungu kalisema tulifanye, hiyo ni haki. Haleluya. Hiyo ni haki. Sasa Sasa mtu anaweza kauliza, kama haki ni jambo lote lile ambalo Mungu amesema tulifanye, kwa hiyo sasa tuwe tunaua tunaposhika mzizi, tuwe tunampiga mawe tunapofanya hivi na hivi, tuwe tunalipiza jicho kwa jicho. Sasa watu wanashindwa kumuelewa Mungu. Mungu aliongea vitu kwenye asili ya utakatifu. Baada ya kuona watakatifu haitawezekana kulinda utakatifu huo, Mungu akamtuma mwanawe pekee ili sasa tukamilishe utakatifu kupitia njia ya imani kwenye njia ya neema. Kwa hiyo tunaamini, haleluya, hata kama yeye ndiye ambaye ametuambia kwamba Roho yake Mtakatifu ndani yetu atahukumu. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba sisi sasa wanadamu hatuna nafasi ya kuhukumu, lakini yeye atahukumu kupitia sisi. Kwa hiyo tunapohukumu tuwe na uhakika ya kwamba ni yeye ndiye ambaye kabisa anatutumia kuleta hiyo hukumu. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba kwa hukumu yote ambayo utakayoitoa nayo pia itatolewa kwako siku ile ya hukumu. Na ndio maana uwe makini sana unapokuja mitandaoni huku unaambia watu waache hiki waache hiki, lakini kumbe wewe na umebeba mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsikie Yesu, sikia ya maneno ya Yesu. Oh, rababa baba riko remesetrem. Sikia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi. Tuingie kwenye kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 7. Sura yake ya 7 Mathayo. Mathayo inasema hivi: usihukumu ili usije ukahukumiwa. Kwa maana jinsi unavyowahukumu wengine ndivyo utakavyohukumiwa, na kwa kipimo kile ukipimiacho ndicho utakachopimiwa. Kwa hiyo unachopima kwa kipimo cha kujipodoa, basi wewe naye katika siku ya hukumu utahukumiwa kwa niaba hiyo hiyo ya kujipodoa. Unapohukumu kwa kipimo cha kufundisha kwamba hawa hawafundishi vizuri, hawa hawafundishi, yani hapa hivi nitahukumiwa kadri na hili somo. Ninapotamka neno lote lile ambalo halikutoka kwa Mungu nitahukumiwa. Mungu naye atanipima katika siku ile ya kiyama. Je, nimefundisha kadri na yale ambayo mimi niliyaishi? Niliyatamka kadri na yale mimi ambayo niliyaishi? Na ndio maana mtumishi wa Mungu jitahidi sana. Kila siku jitume katika toba. Kila siku muombe Mungu akubadilishe. Kila siku muombe Mungu akusaidie. Moyo wako usiwe attached na dunia hii. Kwa sababu kadri jinsi mioyo yetu inavyounganika au inavyoungamana na mambo ya dunia hii, na ndio jinsi tunavyoenda kinyume na kinyume na mapenzi ya Mungu bila sisi kujua. Utakuta kufundisha bado unafundisha vizuri, lakini moyo wako umekuwa mzito kwa mambo mengine ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia 22 Mathayo sura 6. Jicho ni taa ya mwili, kama jicho lako ni nyofu, mwili wako wote utajaa nuru. Sikia, kama jicho lako ni nyofu, sasa ni nani atakayekupa jicho nyofu kama sio huyo msaidizi? Kwa maana macho yetu hayaoni vizuri, macho yetu hayaoni kwa umbali. Roho Mtakatifu anapokupa hayo macho ya kuona, utakuwa na uwezo wa kuona madhaifu ya watu na kujua jinsi ya kutatua hayo madhaifu kwa haki. Ndio maana Yesu akasema kama mtahukumu basi hukumuni kwa haki. Haleluya. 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 Naye atakapokuja ataudhibitishia ulimwengu kuhusu dhambi na hukumu. Kwa nataka nikwambie kitu kimoja. Biblia inasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, na hayo yote yatakuja kwenu baadaye. Nataka nikwambie kitu cha maana sana. Ukitaka Mungu akusaidie kwa mambo ya hapa duniani, acha kwanza dhambi, acha kwanza uchawi, acha kwanza kuabudu masanamu, acha kwanza kujiabudu. Ninawaambia wanadamu mara kwa mara, wakati wote ule unachukua masaa na masaa kujipendezesha, umejiabudu. Kwa sababu masaa hayo hayo unayoyaweka kujipendezesha, unashindwa kuyaweka kwa Bwana, unashindwa kuyaweka ili Bwana akubadilishe, unashindwa kuyaweka kwenye ibada, unashindwa kuyaweka kwenye maombi, kuwaombea wengine, unashindwa. Riboseka ire baba silabotraka. Nifate vizuri mpendwa, acha kutetea mambo ambayo Mungu hajakwambia yatetee. Ndio maana tukiuliza wahubiri wengi, je, Mungu ndo kawaambia mfanye hivyo? Watakwambia hapana.
Wapo wahubiri ambao wanadai ya kwamba wanapewa mafundisho na Roho Mtakatifu, lakini wakileta mafundisho unakuta wanakuja kufundisha kuhusu uchumi, wanakuja kufundisha kuhusu jinsi ya kufanikisha kibiashara. Lakini Roho Mtakatifu anatuambia yeye kazi yake kubwa itakuwa ni kututhibitishia dhambi ni nini, kutukumbusha na kutuelewesha mambo mangapi ambayo yanakuja kwetu, mabaya, mazuri. Onyo ni kutuonya, ndiyo kazi kubwa ya Roho Mtakatifu. Ndio maana asili ya nabii wa uongo haonyi dhambi. Maana tukiweza mtumishi, ninaangalia kama huyu ni mtumishi wa kweli, kama ni nabii wa kweli. Nabii wa kwenye Biblia kazi yake sio kukufunulia wewe ndoa yako imekaaje mama. Kazi yake sio kukufunulia eti ya kwamba biashara yako inaendeleaje. Mungu yote anayajua, anaweza kayafunua. Lakini kwa mtu kuitwa nabii ni mtu anayetumwa kwako mama, kwa ajili wewe kubadilika, kuacha dhambi. Ndio maana unakuta vikina dada vinakuja na mataiti ibadani. Kimekuja kimepiga taiti, kinakuja ibadani, kinakuja kwenye madhabahu, nabii kinalia, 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 makalio yote yako huko yanatikisika, alafu kinataka eti ya kwamba nabii akitabirie. Nabii hata kwa akili yako tu, hicho ni cha kwanza. Wewe kabla hata hujapokea unabii, acha dhambi. Kwa sababu unabii ambao unapaswa utoke mdomoni wako wewe nabii, unapaswa kwanza yeye aache dhambi. Hiyo dhambi, huo uchafu ambao umekuja nao ndani ya hekalu la Bwana, auache kwanza. Hauwezi kuja mbele ya Bwana. Unajua watu wamemzoea Bwana, watu wanakuja mbele za Bwana na uchafu, alafu wanatarajia kwamba Bwana atawapa mema. Ndio Biblia ikasema kwamba watu wangu watakapojinyenyekeza na kuacha dhambi zao, nitaponya nchi yao, nitaiponya nchi yao. Wakitubu, wakiungama, wakiomba rehema, nitaiponya nchi yao. Nchi. Biblia ikasema pia kwamba maana hao watairisi nchi, watairisi nchi, watakatifu wa Mungu watairisi nchi. Yaani haitarisiwa na watu ambao wamelewa, haitarisiwa na watu wajinga ambao wamependa mambo ya ulimwengu kuliko mambo ya mbinguni, kwa kuwa yote yule ambaye anapenda mambo ya ulimwengu kuliko mambo ya mbinguni, huyo ni mjinga mbele za Mungu. Ndio maana Paulo akatuambia kwamba mambo ya rohoni ni upumbavu kwa mtu wa mwilini. Haleluya. Haleluya. Ni upumbavu kwa mtu wa mwilini. Pia Paulo anatuambia kwamba nilipokuja kwenu sikukuja na maneno mengi sana ya hekima wala maarifa mengi sana, bali nilijifanya kama sijui kitu, nilijifanya nimemjua Kristo tu aliyesulubiwa pale msalabani. Na mimi nakwambia leo, ishi maisha kama mtu asiyejua kitu. Ishi maisha kama mtu anayemjua Kristo tu, na utaona matunda yake kwenye maisha yako. Ninakwambia ukimpenda Yesu na ukitaka kumpendeza, hata kama hujaona matunda ndani ya mwaka, nakwambia vumilia. Na ndio maana uvumilivu ni kipawa cha rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nikiangalia comment leo, kuna comment iliyonifurahisha sana. Kuna ndugu ambaye ameacha comment anasema, mtumishi, mbona sura yako ina huzuni sana, mbona mtumishi, mbona huna furaha? Furaha ni tunda ya rohoni. Nilijiuliza, huyu mtu nitamjibuje? Sitaki nimjibu nimkwaze. Sitaki niongee kwenye njia ya kumkwaza. Lakini pia sitaki nimpe andiko anaweza kamisinterpret. Unajua kuna mtu unaweza kumpa andiko nzuri sana akaja kuinterpret vibaya. Nikaanza kufikiria sasa huyu mtu anazania furaha ni nini? Imagine, nitawapa mfano wapendwa. Imagine nakuja hapa, acha dhambi, okoka mama, niko nakuchekelea. Hizo ndo zimekuwa akili siku hizi za Wakristo fake. Eti uambie habari za dhambi na uwachekee. Wewe unadhani hukumu ya jehanamu ni mchezo? Eti nije hapa ninakufurahia. Mimi mwenyewe hapa ninaogopa kwenda jehanamu. Ninampenda Mungu sana. Na ninampenda Mungu sana. Haleluya. Na ninataka umpende Mungu sana pia, ili usitupwe jehanamu. Na ibilisi kazi yake anatafuta, Biblia inasema yeye ni mwizi. Kwa hiyo uwezi wake ni kutuiba sisi neema ya Mungu. Kazi yake ni kutafuta atutafune, atuondoe kwenye kusudi la Mwenyezi Mungu.
Nije hapa ninakuchekesha mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nitacheka na mke wangu, nitacheka na watoto wangu, nitacheka na watumishi, tutacheka ndio, lakini tusisahau, haleluya, rimosi amen, tusisahau ya kwamba inakuja hukumu, na hiyo ndio kazi kubwa ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aje kwako anakuchekea eti acha dhambi kaka, acha dhambi. Wewe unacheza wewe. Niambie wapi Yesu alicheka na anakemea dhambi? Unaniambia mimi nije na kufurahia eti nikuonyeshe matunda ya rohoni. Nenda kwa mke wako atakuonyesha matunda ya rohoni. Ndugu yangu tubu, acha dhambi. Mwimbaji tubu, mchungaji tubu. Re pa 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 pa. Haleluya. Watu wameacha njia ya kweli, wameng'ang'ania vipodozi vya Injili. Watu wanaharibu, wanahubiri na sura zao. Roho Mtakatifu hahubiri tena. Tunapoona tu ameingia na gari kanisani nzuri kama nini, tunakuwa na haja ya kumsikiliza. Tunapoona amejenga majumba na majumba, tunakuwa na haja ya kumsikiliza. Lakini hatusikilizi tena watumishi wa Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu anatukumbusha dhambi kupitia wao. Haleluya. Ni imani, kutarajia mema, kutarajia mazuri yanayokuja, kutarajia mji mpya, kufurahia mji mpya. Haleluya. Haleluya. Oh, c'est très mal. Kutarajia uzuri wa Bwana. Siku moja ni muone Bwana. Biblia inasema kwa maana hao watamuona Mungu. Watamuona Mungu. Haleluya. Yakobo anasema nangojea utukufu wako Bwana. Nangojea ukombozi wako Bwana. Hori kaka kaka irise. Lotre basi tremendre me sendreme. Haleluya. Ili andiko linanijenga sana. Tuende kwenye kitabu hiki cha Mwanzo. Ni kipindi Yakobo anawabariki wanaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Wakati Yakobo anambariki, haleluya, anambariki Yusufu. Biblia inasema hivi, Yosefu ni mzabibu uzao mzabibu, uzao ulio kando ya chemchemi, ambao matawi yake hutanda ukutani. Kwa uchungu wapiga mshale walimshambulia, wakampiga mshale kwa ukatili, lakini upinde wake ulibaki imara. Mikono yake ikatiwa nguvu na mkono wa mwenye nguvu wa Yakobo, kwa sababu ya mchungaji mwamba wa Israeli, kwa sababu ya Mungu wa baba yako anayekusaidia, kwa sababu ya Mwenyezi yeye anayekubariki, kwa sababu za mbinguni juu, baraka za kilindi kilichoko chini, baraka za matitini na za tumbo la uzazi. Baraka za baba yako ni kubwa kuliko baraka za milima ya kale, nyingi kuliko vilima vya kale. Baraka hizo zote na zikae juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya paji la yule mkuu miongoni mwa ndugu zake, juu ya paji la yule mkuu miongoni mwa ndugu zake. Ila yake ya 16, Dani atahukumu watu wake kwa haki, kama mmoja wa makabila ya Israeli. Dani atakuwa nyoka kando ya barabara, nyoka kwenye sumu kando ya njia, yule aumaye visigino vya farasi, ili yule ampandaye anguke chali. Ee Bwana, na utafuta wokovu wako. Kwenye Kiingereza inasema naongojea wokovu wako, naongojea, nausubiria, nasubiria baraka za Mungu alizompa Yusufu, alizompa Yusufu.
Haleluya. Ukitaka uinuliwe na Mungu, acha dhambi. Kwa sababu unapoacha dhambi, cha kwanza, hata kama hawapendezi watu wa dunia hii, wewe unaona kuinuliwa kwako ni kufika mbinguni. Wewe utaona kuinuliwa kwako ni kumuona Bwana, kwa sababu hayo ndiyo ambayo Bwana kayasema. Tukimpendeza yeye, tukimfurahia yeye, tutabarikiwa. Haleluya. Sio baraka hizi zinazooza. Biblia inasema tusitafute yale ambayo yanashika kutu, bali tuyatafute yale ya milele. Usiyatafute yale yanayoshika kutu, bali ukatafuta yale ya milele. Baraka hizo zote na zikae juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya paji la yule mkuu miongoni mwa ndugu zake. Sasa nitakuuliza swali, hizi baraka zimemfikiaje Yusufu? Ingelikuwa kwamba Yusufu alitembea kwa dhambi, Yusufu alikufuru, Yusufu alilala na mke wa Potifa, kweli hivi Yusufu tunayemfahamu leo tungelikuwa tunamheshimu, tungelikuwa tunamthamini? Bwana angelimthamini kiasi hiki? Jibu ni hapana. Bwana anamthamini Yusufu ni kwa sababu alishinda dhambi. Shinda dhambi, Mungu akupe nguvu. Shinda wanawake, shinda bangi, shinda pombe, shinda uchawi, shinda. Haleluya. Ukiyashinda yote hayo utaona utukufu wa Bwana. Haleluya. Utaona wema wa Bwana. Wapendwa katika Kristo, Roho Mtakatifu kazi yake ni kutukumbusha dhambi. Biblia inasema bado ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili. Atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie katika kweli yote. Yeye hatanena kwa ajili yake mwenyewe, bali atanena yale yote atakayosikia, naye ataonyesha mambo yajayo. Unajua wengi wanashindwa kuelewa ile andiko. Wengi wanadhaniaga labda Roho Mtakatifu hana hekima, hana uelewa, kwa hiyo itabidi asikie kwanza ili ndo alete. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa ni muongeaji mzuri sana, na uongeaji wa Yesu ulikuwa ni ubaya sana kwa wale ambao hawakuwa wanampenda, lakini akiongea kwa wale ambao wanampenda, kuongea kwake ilikuwa inafurahisha sana. Nitakuelewesha maana ya haya maneno. Yesu anapomuongelea Roho Mtakatifu, hamuongelei kwenye mfumo wa kusema tutamshika au tutamgusa. Hapana. Anamuongelea kwenye mfumo wa kusema ya kwamba atakuwa ndani yetu. Kwa hiyo kusema ya kwamba Roho Mtakatifu atanena yale ambayo anayasikia ni kuongelea wakati sisi tutakuwa tunanena maneno yake ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu atakapoongea hautamuona hivi, lakini tunaona kwa viashiria kupitia watumishi wake. Tutajua mtumishi wa Mungu leo kafanya miujiza mikubwa sana, Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Mtumishi wa Mungu leo alihubiri vizuri sana, yaani Roho Mtakatifu alimuongoza vizuri sana. Mtumishi wa Mungu leo kaongoza ibada vizuri, ora papa papa, yaani kuonyesha kwamba hapo Roho Mtakatifu alikuwa naye. Kwa mtumishi wa Mungu kile alichokiongea hakukiongea kwa mapenzi yake yeye, bali alikiongea kadri na yale ambayo aliyasikia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mungu alivyokuwa anajiongelea kipindi yuko ndani ya ule mwili wa Kristo, hakuwa anajiongelea kwenye mfumo wa kuchanganya, lakini pia hakuwa anaongea kwenye mfumo wa kushusha imani. Mara nyingi alikuwa anaongea kwenye mfumo wa kuongezea imani. Kwa mfano, nitauliza swali ngumu sana. Yesu anasema tutakapoamini tutaifanya miujiza mikubwa zaidi kuliko ile ambayo yeye aliifanya. Tuulizane mimi na wewe. Je, miujiza hiyo tutawezaje kuifanya bila yeye Yesu tena kuifanya kupitia sisi? Kwa tunajikuta maneno yake hata kama ameongea kwa uhakika, bado tu hatuwezi tukaifanya miujiza kuliko yeye, kwa sababu atakayefanya hiyo miujiza bado atakuwa ni yeye kupitia sisi. Kwa hiyo hata ufanye miujiza 1000 zaidi, bado ni yeye ndiye alifanya hiyo 1000 zaidi. Haleluya. Oh, meme, meme, baba. Hata kama uimbe vizuri sana, uombe vizuri sana, Uende na masaa na masaa na masaa kwenye mifungo. Haleluya. Anayekuwezesha kufunga ni Bwana wa majeshi. Anayekuwezesha kuomba ni Bwana. Hata ubatize watu maelfu, anayekuwezesha kubatiza ni Bwana wa majeshi aliye hai. Kwa hiyo hata kama Yesu anatuambia tutaifanya miujiza mikubwa zaidi, tujue ya kwamba miujiza ile haifanyiki bila yeye Yesu kuwa ndani yetu. Usimuexclude Yesu, wala usidhani Yesu unaweza ukafanya lolote lile bila yeye. Na ndio maana watu wengi kwa kutokuelewa maandiko, mkisoma hiki kitabu cha Yohana saa 13, kirudi kwenye 14, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianza 15, Biblia inasema ya kwamba, tuanze 17, huyo ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni, haumuoni. Yaani hapa tunaona hapa anajiongelea mwenyewe. Fungua akili yako, Mungu akufungue akili mpendwa, uelewe haya maandiko hapo, uelewe maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni wala haumjui. Ninyi mnamjua kwa kuwa yuko pamoja nanyi, naye anakaa ndani yenu. Yuko pamoja nanyi, lakini naye tena anakaa ndani yenu. Yesu anajiongelea, na ndio maana Biblia inasema kwamba manabii wa zamani walitabiri kupitia Roho wa Kristo. Kristo alikuwa ndani yao. Yesu ni Mungu, lakini alivaa ubinadamu, alivaa kutokujua, ili mimi na wewe tuijue kweli yake. Usidanganywe please. Usiongopewe wala usiogopeshwe. Oh, ninyi mnajua kwa kuwa yuko pamoja nanyi na anakaa ndani yenu. Sitawaacha nyinyi yatima, naja kwenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Anasema tena anakuja kwetu. Bado kitambo kidogo ulimwengu hautaniona tena, ila nyinyi mtaniona, kwa kuwa mimi ni hai, nyinyi nanyi mtakuwa hai. Wakati huo mtakaojua mimi niko ndani ya Baba na nyinyi mko ndani yangu na mimi niko ndani yenu. Yeyote mwenye amri zangu, yeye yuko ndani yetu. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu, ni Kristo yuko ndani yetu. Si wa Mungu watatu, si wa Mungu wa nne, si wa Mungu wawili, ni yeye Yesu. Ni yeye Yesu. Nakuuliza swali, umesaidiwa mangapi katika maisha yako ya wokovu? Umesaidiwa mangapi? Acha kudai una msaidizi, lakini bado unaendelea na pombe, bado unaendelea na masengenyo, na unasema una msaidizi. Acha. Una msaidizi. Msaidizi lazima akusaidie kuacha dhambi, lazima akusaidie kuacha utoto. Nalikuwa mtoto, nilifikiri kama mtoto, niliwaza kama mtoto. Sasa nimekuwa mtu mzima, nimeacha mambo ya kitoto. Paulo anaongelea kuhusu maisha rohoni, ni kujengwa, kubadilishwa. Yote yule ambaye anaendelea na dhambi ni mtoto, ni mtoto, ni mtoto. Ninakwambia mpendwa katika Kristo, unataka Mungu akusaidie, acha dhambi leo. Kubali kubatizwa leo, kubali kutubu leo, ukafunguliwe maarifa, ukafunguliwe hekima, na ukampokee Roho Mtakatifu. In Jesus name. Amen.